Mama njoo. Wewe nilikuombea ukabeba mimba, njoo mwanangu. Sema kidogo, uwatie moyo hawa. Ulikaa miaka mingapi na baada ya maombezi Mungu alikufanyia nini? Wengine wanafikiri ulikaa miaka mingapi kwenye ndoa na Mungu alikufanyia nini? Jina nini Bwana alifanya? Ulikaa miaka mingapi na sasa unaendeleaje?
Naam, shalom shalom mtumishi wa Mungu. Hii ni Maranatha Online TV. Langu jina ni Togolai Alfred Malube, nikukaribishe katika kipindi cha Shuhuda. Kipindi hiki kitakujenga wewe ambaye unatazama shuhuda ambazo zinazoendelea katika madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi. Na hivi leo ninaye mtumishi wa Mungu ambaye ameamua kushare pamoja nasi, na wote waliohudhuria ibada wameona ni namna gani alivyozungumza, Yesu alivyomtoa chini na kumweka juu, na hatimaye mpaka sasa anarikiri jina la Yesu kuwa jina lipitalo majina yote. Nikusihi tu kama bado hujabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video hii ili kuweza kupata mafundisho ya mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi, exclusive interview na shuhuda mbalimbali ambazo zinatokea kupitia madhabahu hii ambayo anaongoza mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi. Hivi leo ninaye mtumishi wa Mungu na tutakwenda kufahamu mengi zaidi ni namna gani Mungu alimtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yamkini ninakufahamu. Kuna yule ambaye anatutazama hivi sasa anataka akakufahamu, lako jina ni nani, umetokea wapi? Yes.
Naitwa Sara John Sumisumi, naishi hapa Dar es Salaam.
Yes, Mama Sara, nitumie hivyo. Tunataka tukafahamu, umezungumza au Mama Miracle.
Au Mama Miracle.
Wow, Mama Miracle. Hakika ni miracle ambayo tutakwenda kufahamu ni miracle gani hizo ambazo zimetokea kwa mama huyu. Tunataka tukafahamu, tumeona hapa ulikuwa unashuhudia namna gani Mungu amekuvusha zaidi ya miaka 18 kama sikosei. Tunataka tufahamu ilianziaje hilo tatizo mpaka ikafika miaka yote hiyo?
Niliolewa mwaka 2001 hapa hapa Dar es Salaam na mume wangu Ramadhani Mturia. Wakati tunaendelea na maisha ya ndoa, kila mmoja anapoingia kwenye ndoa anatarajia apate matunda ya watoto, lakini haikuwa hivyo kwetu. Miaka ilizidi kwenda, siku baada ya siku, ikafika mahali kama mama au kama mwanamke yeyote ambaye anatamani kuwa na watoto, nikataka kujua kwamba tatizo liko wapi. Kwa hiyo nikaanza kuzunguka kwenye hospitali, nilikuwa nakutana na madokta bingwa kwa ajili ya wanawake, walikuwa wananifanyia uchunguzi na walikuwa wanaona kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Walikuwa wananiambia bwana, kila kitu kiko sawa, kwa hiyo ni wakati tu, subiri wakati ukifika utapata watoto. Kwa hiyo miaka ilienda, wakati huo nilikuwa sijaokoka wala sijui habari za wokovu, nilikuwa naishi maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo maisha hayo yalienda na changamoto za kwenye ndoa zikawepo pia, kwa sababu kikawaida katika familia zetu za Kiswahili wanategemea kwamba mama ameingia kwenye familia au alete matunda, waone watoto, changamoto zinakuwepo.
Alete matunda.
Inafika muda hata mume naye anakata tamaa, anaona nimeoa lakini mbona sipati watoto. Kwa hiyo pamoja na changamoto zetu hizo, ikafika wakati nikapata neema ya wokovu, nikaokoka.
Okay, ukapata neema ya wokovu. Hii neema ya wokovu ilikujaje kujaje? Kwa sababu kutoka upande fulani wa kutokuamini kuingia upande wa kuamini kuna mchakato hapo. Mchakato gani ulitumika? Je, ulisikia sehemu ama ulihadithiwa ukaona bora niingie huko?
Nadhani ulikuwa ni muda ambao Mungu aliamua kuniita, au ulikuwa ni muda ambao Mungu alinitazama. Hicho kipindi nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa kichwa tu. Na hicho kichwa nilikuwa naumwa saa 7 na saa 8 usiku. Naumwa kichwa kama mtu ambaye anachanganyikiwa. Kwa hiyo hali ikaendelea kwa muda kama wa mwezi mzima. Kwa mume wangu akamwita dada yangu kwamba nimeshindwa hospitali, hatupati matokeo, natumia dawa kichwa hakiponi, lakini mtu anaumwa sana ni kama anachanganyikiwa. Kwa hiyo dadangu akanichukua. Siku moja wakati nipo kwa huyo dadangu, kukawa kuna mkutano wa Injili wa marehemu Moses Kulola.
Pale maeneo ya Temeke. Na mahali alipokuwa anakaa dadangu ni jirani na eneo la mkutano. Kwa hiyo nikawa nasikia kwa mbali. Ndani yangu nikajawa na shauku tu ya kwenda. Kwa hiyo nikaaga pale, nikamwambia naenda kwenye mkutano. Akasema huwezi kwenda kwenye mkutano kwa sababu kwanza umeolewa na Muislamu. Alafu mume wako akija tukimwambia kwamba si umeenda kwa walokole na nini itakuwaje? Nikasema naenda. Kwa hiyo nikatoka nikiwa katika hali ya kuumwa. Nikaenda kwenye ule uwanja, nikakaa tu chini, nikaa nasikiliza yale mahubiri mpaka mwisho, nikarudi nyumbani. Hiyo siku niliporudi nyumbani usiku sikuumwa tena kichwa.
Kilikata kabisa.
Nililala, kilikata kabisa. Nilikuwaga silali, yani usiku silali. Lakini hiyo siku nikalala usingizi mpaka asubuhi. Kwa hiyo nikajua kwamba kwenda kwangu kwenye ule mkutano kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo toka nilipotoka kwenye ule mkutano kukawa kuna shauku, yani ndani yangu tu kuna shauku, nataka kuokoka, nataka kuokoka.
Kwa sababu matokeo umeyaona.
Kwa sababu matokeo nimeyaona.
Ndio.
Na huku ndani kukawa kuna ile kiu, yani siwezi kutulia. Kwa hiyo nikakata shauri, nikaokoka. Baada ya kuokoka sasa nikaanza kujifunza taratibu. Nikawa najifunza neno taratibu, taratibu, taratibu. Nikawa nakuja kuhudhuria ibada wakati mtumishi wa Mungu yupo Sabasaba, viwanja vya Sabasaba.
Bishop.
Baadaye Bishop Katunzi, baadaye viwanja vya Bandari pale.
Ndio.
Nikawa nahudhuria ibada. Kadri nilivyokuwa nakuja kwenye ibada, nilikuwa nafunguliwa taratibu. Taratibu nilikuwa nafunguliwa. Nakumbuka kuna siku kulikuwa kuna operation ya kubomoa viti vya enzi vya mizimu. Kwenye hiyo ibada nilikuwa siku zote nasali, lakini kwenye hiyo ibada siku hiyo nilianguka. Nilivyoanguka kwenye hiyo ibada nikaombewa. Baada ya kuombewa nikabaki nimekaa tu.
Na ni mara yako ya kwanza kuona hizo nguvu kaanguka?
Ni mara yangu ya kwanza, lakini actually siku zote nakuja kwenye ibada kama kawaida na uzuri ibada kama kawaida. Baada ya kuombewa nikakaa mpaka mwisho wa ibada, watu wameshatawanyika, mimi nilikuwa tu nimekaa. Kwa hiyo mchungaji wakati anaondoka, anabeba vitabu vyake anaondoka anaelekea ofisini. Alitoka kama hatua tatu akageuka. Alipogeuka akanikuta mimi nilikuwa nimekaa tu na baadhi ya wanakwaya wengine walikuwa wanaendelea na vikao vyao. Akaniita. Alivyoniita akaniambia piga magoti. Nikapiga magoti. Ilikuwa ni Sabasaba. Nikapiga magoti pale mbele. Nilipopiga magoti pale mbele akaniombea tena. Baada ya pale, cha kwanza ambacho kilibadilika kwenye maisha yangu, nilikuwa sina kazi.
Wow.
Nikapata kazi.
Kupata kazi.
Amini tu Mungu anatenda sana. Sikuwa hivi nilivyo, pia Mungu aliniinua sana kiuchumi. Sikuingia kwenye hii madhabahu nikiwa hivi. Niliingia nikiwa sifuri. Lakini leo nafanya biashara kubwa ya kimataifa. Sikuwaza kama naweza nikasafiri na mimi nchi za mbali, kwenda China, kwenda Dubai kununua mali nikarudi hapa. Kwangu ilikuwa ni ndoto. Lakini leo nasimama kama director wa kampuni, nashirikiana na raia wa nchi za kigeni ambao wameniamini nafanya nao biashara. Ni neema ya Mungu tu. Baada ya yale maombi nikaendelea kufanya kazi, lakini huku naendelea kumuomba Mungu, nahitaji uzao, nahitaji Mungu anifungue. Nikiona watoto natamani na mimi nipate mtoto. Nikaendelea na maombi. Kuna siku moja wakati tupo Mtongani sasa, pale kanisani kulikuwa kuna maandishi yalikuwa yameandikwa ukutani. Baadhi ya mistari ya kwenye Biblia ilikuwa imeandikwa kwenye zile kuta. Kuna ukuta mmoja ulikuwa umeandikwa, hapata kuwapo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Sasa nikaa nasoma yale maneno, lakini nasema hili neno la Mungu. Anasema kwamba hakuna atakayekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Lakini mimi mbona ni miaka mingi na nimemwamini, mbona kama kuokoka nimeokoka, lakini mbona sipati watoto?
Na nimemwamini
Lakini kumbe nilikuwa natakiwa kupata hatua zaidi. Wakati nipo katika kutafakari, ukanijia kama wazo au ufunuo ndani yangu. Kanunue baby show kwa imani.
Ukaamua kwenda dukani kabisa kununua.
Nilienda na nilinunua ile ya thamani ambayo ni ya bei kubwa kuliko zote ambazo nilizikuta pale dukani. Kwa hiyo nikainunua. Baada ya kuinunua nikarudi nayo nyumbani. Nilivyorudi nayo nyumbani nikawa sasa wakati huo napenda sasa kusikiliza sauti ya Mungu. Sawa, nimenunua baby show, nifanyeje? Kasema naenda nayo ibadani. Kwa hiyo nikaifunga vizuri kwenye bahasha, haikuonekana. Ni mimi ambaye nilikuwa najua kwamba nimebeba baby show. Nilipofika nayo ibadani, wakati ibada inaendelea, nikaa naandika majina ya watu ninaowatolea sadaka.
Nilikuwa namtolea mume wangu sadaka kila Jumapili. Mimi mwenyewe najitolea sadaka vile vile. Lakini likaja wazo, umebeba baby show? Nikasema ndio. Ni kama sauti ambayo nasemezana nayo. Umetii kununua baby show? Ndio. Toa basi sadaka kwa ajili ya mtoto. Sasa
Na samani, baby show ni kwamba ulikuwa unazunguka nalo tu kwenye begi ama uliamua kulibeba tu uende nalo kwenye maombi?
Hilo nilikuwa nalibeba tu ninapokuja ibadani.
Yaani ni kwamba baby show la mtoto.
Ni baby show la mtoto ambaye hayupo.
Kiimani.
Kiimani. Kiimani kabisa. Na nilikuwa na imani kabisa. Yaani ilifika mahali nikasema sasa, yani kwamba mwakani lazima nitapata mtoto na mimi mwakani lazima na mimi nitakuwa na mtoto. Kwa ile baby show kila ninapokuja ibadani naibeba. Ibada ikiisha na narudisha nyumbani, naenda kulihifadhi mahali. Lakini siku ya kwanza ambayo nilikuja na ile baby show baada ya kuinunua, siku ambayo nilikuja nayo siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza nakuja na baby show. Baada ya kupita nalo muda wa maombi, baada ya kupita nayo ile baby show, nilivyotoka kwenye ibada nikampigia simu mume wangu. Nikamwambia kuanzia leo niite Mama Miracle. Alicheka, alicheka sana. Kwanza yeye haamini, cha pili tumeshakaa kwenye ndoa muda mrefu, yani kumwambia kwamba issue za watoto kuna mtoto atazaliwa ni vitu kama vya ajabu hivi. Akacheka, lakini nikamwambia cheka, lakini ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Basi nikaendelea kuja. Kwa hiyo kwenye sadaka sasa nikasema sasa natoa sadaka kwa ajili ya mtoto wangu. Ni mtoto gani sasa? Au naandikaje kwenye bahasha ya sadaka? Naandika kwamba ni mtoto au naandikaje? Jina likaja Miracle.
Miracle.
Kwa hiyo nikaandika Miracle, nikaa namtolea sadaka Miracle, lakini natoa sadaka wakati huo sina mimba wala sina dalili ya mimba wala sijui huyo Miracle atakuja lini. Ni imani tu ambayo niliamua kumtafuta Mungu kwa namna hiyo. Na kweli nilivyonunua lile baby show na kuanza kutoa zile sadaka ndani ya huo mwaka ambao ilikuwa 2018, ndio nilianza hilo zoezi. 2018 hiyo hiyo nikabeba mimba.
Wow, wow, hakika Yesu ni mwema.
Amina. 2018 kwanza sikujijua kwamba ni mjamzito. Ikafika muda sasa nikawa najisikia naumwa naumwa. Nikasema ngoja niende hospitali. Nilipoenda hospitali nikaambia najisikia naumwa, lakini nataka nipime vipimo vyote. Nataka nijue. Nikamwambia daktari naomba nipime nijue kama nina malaria, kama nina ujauzito, nipime kila kitu. Akanipima. Aliponipima vyote akaniambia huna shida nyingine ila wewe ni mjamzito.
Wow.
Kwa hiyo nikashangaa pale kwa daktari.
Bwana Yesu asifiwe. Majira kama yale mwakani nilizaa. Bwana asifiwe. Naitwa mama, siitwi mgumba tena. Heshima ya ndoa yangu ilirudi. Sikubaki nilivyokuwa. Mimi wa mama niwaambie, ninapoingia mimi kwenye hii madhabahu, mimi huwa siichukulii kawaida. Siichukulii kawaida. Najua wapo wamama wengi ambao wana shida au ambao wanapitia changamoto kama ambayo mimi nimepitia. Leo tu niwaambie kwamba kuwa na imani.
Akaniambia mbona unashangaa?
Nataka nifahamu mama samani, nataka nifahamu ni furaha gani uliipata wakati unapewa hiyo taarifa?
Yaani haielezeki. Yaani tu haielezeki. Wimbo ambao naukumbuka ambao niliimba hiyo siku ni wimbo wa Joel Lwaga, Umejua Kunifurahisha.
Joel Lwaga. Wow.
Huo ndo wimbo ambao nilikuwa na uimba hiyo siku. Nilikuwa hiyo siku yani nilijiona kama niko kwenye dunia nyingine. Yani nilikuwa najiona sasa nipo kwenye dunia yangu. Yani nilijiona niko tofauti, nikaanza kumtafakari Mungu, nikasema kumbe inawezekana. Yani pamoja nilikuwa na imani, lakini sasa nayashuhudia sasa katika macho ya nyama sasa kwamba kumbe inawezekana.
Unashuhudia wazi ya nyama.
Basi nilipopata yale majibu Jumanne ya ile wiki, siku ya Jumanne ilikuwa inafuata, nikaenda kukutana na mtumishi. Sikuweza kuvumilia yani ile furaha ambayo nilikuwa nayo yeye.
Bishop Katunzi.
Na mume wangu naye sasa alikubali kwenda. Wakati huo sasa amekubali sasa. Anajua kwamba imani imemwingia, anajua kwamba Yesu anaweza sasa.
Imani imemwingia na yeye. Wow.
Tukaenda mpaka kanisani, nikamshuhudia lile jambo, nikamshirikisha, akaniombea. Basi maisha yakaendelea. 2019 Mungu akanibariki mtoto wa kiume, Miracle. Kwa hiyo furaha ikaingia kwenye familia, nikapata heshima ya mimi kuitwa mama, na ndoa yangu ikapata utulivu sana, na maisha yamebadilika Yani maisha yalibadilika kwa kasi. Mungu yani akaniinua kwa kasi mno, yani kwa viwango vya ajabu sana. Nikamshangaa Mungu sana. Milango ikaanza kufunguka sana kabisa, yani kwa vitu ambavyo nilikuwa sivitarajii kwamba naweza nikavifanya, nikaweza kuvifanya.
Nataka nifahamu, wapo wengi ambao wanapitia ili tatizo, wengine wanatafuta namna gani wataweza kutoka kwenye hiyo hali, wengine wanajaribu, na wewe hiyo njia ulipitia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji. Nataka nifahamu kisaikolojia huwa ipoje?
Yani tatizo, yani mpaka mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji amekosa jawabu. Yani anatafuta jibu la yale maswali ambayo yuko nayo, amekosa jibu. Kwa hiyo mtu akikosa jibu anakuwa hana cha kufanya. Anaweza kwenda popote au akafanya chochote kwa wakati huo, kinachofaa au kisichofaa, ila anatafuta wapi nitapata msaada. Iko hivyo. Lakini ni kwamba kwa waganga hakuna msaada. Najua wako wamama wengi ambao wanapitia changamoto ya uzazi au changamoto kwenye ndoa, ndoa hazina utulivu. Wengine wanapitia changamoto nyingi sana, hasa wamama, kwa sababu wamama ndio wanabeba familia. Lakini wakati unapopitia changamoto, yani ni kwamba nini ufanye au wapi uende au nani akushauri, hapo ndo kwenye shida. Kwa hiyo kitu ambacho huwa kinapelekea mtu anaenda mpaka kwa waganga. Hata mimi wakati nimeenda, ni wale washauri wa kwanza wakasema, sasa utafanyaje?
Jaribu na wewe kweli hitaji unalo.
Jaribu na wewe una hilo hitaji, unasema acha nijaribu nione kama kuna matokeo. Lakini hakuna matokeo. Kwa Mungu peke yake.
Kwa Mungu.
Ni huyu mwanaume Yesu peke yake, peke yake anaweza.
Yes, kama maneno ya Mungu yanavyosema kwamba yeye hawai wala hachelewi, na tumeona ni namna gani mama amevushwa kutoka kwenye ile hali ambayo kwa akili zake asingeweza. Yamkini akakutana na huyu mwanaume Yesu, naye akamvusha kutoka chini kwenda juu. Tumeona akizungumzia maisha yake yamebadilika, ana furaha na ndoa yake. Wewe ambaye unapitia jambo hili, nikutie moyo, mkaribie huyu Yesu. Unaona ni wapi pa kwenda? Karibia hata kwa mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi. Kupo kwingi, lakini karibia kwa Bishop FJ Katunzi hapa Kijichi City Church ili kuweza kupata jawabu la maisha yako. Neno la mwisho la kumwambia yule ambaye anapitia hii hali, anaona nifanye kitu gani? Umezungumzia hapa kwamba jawabu halipo kwa waganga, jawabu lipo kwa Yesu tu. Ni namna gani au ni neno gani ambalo unapenda kuzungumza na yule mama, yule dada ambaye anapitia changamoto hii na yeye akajengeka kiimani?
Kwanza niseme kwamba jina la Yesu au damu ya Yesu inatosha. Lakini hili jina la Yesu, huwezi kuona nguvu ya jina la Yesu au nguvu ya damu ya Yesu ukiwa hujaokoka. Kwa hiyo kwa ambaye hajaokoka, yani ushauri wa kwanza, aokoke, ampokee Yesu. Wakati mwingine kuokoka unaweza kuonekana kama ni ushamba au kupita na wakati, lakini ni kukosa ule ufahamu. Cha kwanza, amwamini Yesu. Ukishampokea Yesu, yeye anakupokea mizigo. Hata yale ambayo unaona kwamba haya hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni kama mfanyakazi wa kawaida. Nilifanya kazi kwenye kampuni moja kwa miaka 10. Baadaye ile kampuni nikaitwa siku moja na wale wakurugenzi. Wakaniambia kuanzia leo wewe sio mfanyakazi tena. Kwa hiyo akili yangu ikasema kwamba sio mfanyakazi, nimefukuzwa kazi au kuna tatizo gani? Lakini wakaniambia kwamba kuanzia leo wewe sio mfanyakazi tena. Kwa sababu gani? Akaniambia kwanza kuna mambo mengi ambayo umeiokoa hii kampuni mpaka imefikia hapa.
Nimefikia hapa.
Kwa hiyo kuanzia leo wewe una hisa sasa kwenye hii kampuni kuanzia sasa hivi.
Wow. Wow.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hivi ninavyozungumza na wewe, nataka utafute mwanasheria. Njoo na mwanasheria wako. Kuna vitu nataka kuingia mkataba sasa. Ilikuwa kama ni ndoto, kama ni kufumba na kufumbua, lakini ndio ilikuwa ilifanyika hivyo. Kwa hiyo nikatafuta mwanasheria, tukakaa mezani. Kwa hiyo nikawa na mimi mwanahisa kwenye ile kampuni. Baadaye tena wakanisurprise tena. Akaniambia sasa hivi sisi tunaondoka Tanzania. Kwa namna ambavyo tumefanya kazi na wewe. Wewe sasa na kwenye ule mkataba Wa kampuni, mimi ndo nilikuwa na hisa kubwa kuliko wao. Wakasema sisi tunaondoka, tunakukabidhi kampuni. Sisi tuna asilimia kidogo sana kwenye hii kampuni. Kampuni sasa ni ya kwako, utaiendesha wewe. Sisi tutakuwa China, wewe utakuwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa tukiendesha biashara, wewe ukiwa hapa, sisi tukiwa China. Kwa hiyo baada ya mwaka au miezi kadhaa, wewe unakuja China au sisi mmoja wetu anakuja huku Tanzania. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi hivyo, nikamshukuru Mungu kwanza kwa hiyo neema pia. Nikatoa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Tusingeichezea wala tusingechukulia kawaida. Tusingechukulia kawaida. Na kusii ambaye umepata neema ya kukanyaga kwenye hii madhabahu, usidharau. Usidharau hii madhabahu. Usidharau. Kama wewe ni maskini hautakuwa maskini. Nina uhakika na hilo. Ninalokuambia nina uhakika nalo. Kama wewe ni mgonjwa, uwe na uhakika unapona kwenye hii madhabahu. Nina uhakika na Mungu anayehubiriwa hapa. Nina uhakika. Nina uhakika na huyu Yesu anayetajwa kwenye hii madhabahu. Nina uhakika. Ninapotembea mimi natembea, ninao ushuhuda. Ninao ushuhuda. Jesus. Ninao ushuhuda mimi.
Kwa hiyo mpaka leo tunaendelea vizuri. Mpaka leo kampuni inaendelea na tuna mpango wa kufungua kiwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo yote hayo hayatoki tu yakaja tu from nowhere, hapana. Ni Mungu tu, ni kumuomba Mungu. Kwa hiyo unavyozidi kunyenyekea na unavyozidi kumuomba Mungu na kumwamini Mungu, anafungua hata ile milango ambayo ulikuwa unaona haiwezekani. Au unajua kwamba mimi labda uchumi wangu mimi ni wa kuishia hapa. Lakini kumbe sivyo. Kumbe kuna mipaka, kuna makatale ambayo umewekewa kwamba huyu mtu asivuke hapa, au huyu mtu asipate watoto, au huyu mtu asivuke elimu hii. Kuna mipaka ambayo umewekewa. Lakini ile mipaka haitoki tu yenyewe bila kwenda mbele za Mungu kwa maombi na sadaka. Hasa na sadaka. Mimi nimejifunza sana kwa mtumishi wa Mungu kuhusu swala la sadaka. Kwa sababu sadaka, mwingine anawaza kwamba akileta sadaka labda anampa mtumishi ile sadaka. Lakini sadaka ni Mungu anayepokea. Kwa sababu Mungu anaangalia ile nia kwanza ya ndani kabla hujafika hata madhabahuni kuitoa ile sadaka. Kwa hiyo kuna nguvu sana kwenye sadaka.
Kwa hiyo unawasihi watu, maanake kuna ile neno wanazungumza kwamba sasa hivi wachungaji ni wapigaji tu. Kwa hiyo ili unaliweka wazi ni namna gani sadaka inavyoweza kufanya kazi ndani ya jambo ama kusudio unalolihitaji.
Yes, kwanza hapo kwa wanaosema kwamba wachungaji ni wapigaji. Ni kweli labda wapo wengine ambao wako hivyo, watu katai kutokana na hii zama jinsi zilivyo, kutokana na kanisa mahali lilipofika. Hayo mambo yapo na yalitabiriwa hata kwenye Biblia. Lakini tu niseme kwamba si kila madhabahu unaweza ukatoa sadaka ukapata majibu.
Hii imekaaje? Si kila madhabahu unaweza ukatoa sadaka na ukapata majibu.
Yes, hii imekaa kwamba mbeba maono au mtumishi wa hiyo madhabahu amesimamaje na Mungu. Hilo la msingi sana. La msingi mno. Kwa sisemi hivyo kwa sababu mimi nipo hapa, kwa sababu mimi nasali kwenye madhabahu hii, hapana. Lakini kwa ambao wameshapita sehemu nyingi, wameshakutana na vitu vingi, akifika hapa atapata jibu ya hichi ambacho ninakisema kabisa. Mtumishi wa Mungu amejitoa, yani amejitoa kuamua kufanya kazi ya Mungu pasipo kutafuta faida. Yani amejitoa. Kuna namna mtu anafanya huduma unamuona kabisa, yani huyu mtu amejitoa. Yani kwa upande wangu nalizungumzia hilo sana kwa sababu nimeliishi. Nimeliishi na najua ambako Mungu alinitoa. Nilikuwa na maisha ya chini sana, ya chini sana. Lakini Mungu ameniinua kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo lazima nimshuhudie Mungu yale ambayo ameyatenda. Lazima nimshuhudie Mungu. Kuna nguvu kwenye hii madhabahu. Wajaribu tu. Yani haukatazwi kujaribu. Yani jaribu tu.
Ni ruksa.
Mungu anasema ni jaribu tu. Basi wajaribu tu kwenye hii madhabahu. Mungu anatenda.
Yes, kikubwa ni kujaribu. Mjaribu Mungu uone kama hajakufungulia madirisha ya baraka, amani, furaha katika maisha yako. Ni moja ya interview ambayo inajenga. Hata mimi imenitoa sehemu moja Kwenda sehemu nyingine pia kiimani. Kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama interview hii, yamkini unaona ni wapi sasa pa kwenda kusali ama kukutana na huyu Yesu. Nikusihi tu karibia hapa katika madhabahu inaongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi, ni hapa Kijichi City Church. Karibu hapa ili ukutane na Mungu aliye hai, na hilo tatizo ambalo unapitia basi ukakutane nalo na wewe ukawe balozi mwingine wa kusema kwamba Yesu amenitoa hapa, amenipeleka hapa. Kwa wewe ambaye bado hujabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuwa miongoni mwa washirika au mtazamaji mzuri wa channel hii ya Maranatha, tafadhali bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kuweza kupata vipindi vingi. Zipo ibada live ambazo mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi anatumia TV hii. Zipo interview nyingi na shuhuda nyingi ambazo zitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa yote mimi niseme sina la ziada. Langu jina ni Togolai Alfred Malube. Asante na kwa heri.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa.